Wale wenye wamejua venye nafaa nifanye. Nimwambia Friday niko na jibu kwa wale watu wote wamekuwa wanaongea matope juu yangu, wale wanataka kunipangia maisha, wale wenye wamejua venye nafaa nifanye nini, nichange nini, nifanye nini, niende wapi, nivae aje, niongee aje. Niko na jibu yenu on Friday. Wale watu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obinna, umesema uko na jibu kwa wale ambao walikuwa wanaongea juu yako juu ya ile show yako ilifanya na yule msichana. Mimi pia siwezi kupangilia maisha, lakini mimi kama ningekuwa wewe hata singewajibu. Hata kama utawajibu, ujibu kwa hekima. Au ujibu style nyingine ya growing up. Lakini no problem, maisha ni yako, siwezi kupangia. Mimi sikuwajibu kwa sababu gani? Watu mnajibu ni watu wa TikTok. TikTok kuna value aje? TikTok si kama YouTube. YouTube unajua watu akilike video yako unalipwa na YouTube. TikTok ulipwi. TikTok wanalipana kwa marafiki kwa rafiki. Mtu akuonea huruma akutumie gift. Mtu akupende akutumie gift, hiyo tu. So watu wa TikTok hata kuwajibu ni wasting time. Unajibu nani? So unataka kujibu Nyako? Nani nafuata Nyako? Nani nasikiza advice ya Nyako? Wale ambao wanasikiza Nyako ni wale ambao kuna tabia kama yake. Wale ambao wanachukua advice yake ni wale kuna tabia kama yake. Ni nini utasoma kwa Nyako? Ni kitu gani? Kama si matusi, si kama si kuvaa uchi. Na yeye kuna personal issue na yeye. Kwa sababu gani? Yeye ndio meresi hili kwa TikTok kuongea sana. Na ukifanyanga kitu yeye ndio na kwanga na hiyo tabia. Yeye kuna wivu na wewe, kuna personal issue na wewe. Na sasa anataka kuingiza wafuasi wake na watu wa TikTok wakupige vita kwa sababu yeye anataka kupiga vita. Yeye hawezi kuja vita yake yeye alone. Anakurudi kila mtu akuja hapo. So ukiamua kuwajibu sawa, lakini mimi siwawezi wajibu. Kama mimi ningekuwa wewe singejibu.
Kuna wivu na chuki, jealousy and envy. Niko na
Ni ukweli, wako na wivu, wako na roho chafu sana. Hata karibu wako karibu na Firauni.
jibu yenu Friday, so stay tuned. Na nimewataja kwa majina na mnawajua na nimewataja tena. Na nimesema nilikaa chini before nirespond, nikaangalia nikasema, is it gonna be worth it? Nikasema, no, it will not be worth it, but let me just have fun with it. Nikajaribu kuangalia
Lakini haugewajibu kwa sababu pia ni wamama. Usiwajibu, si ni wamama. Wewe kitu ungewauliza, je, wanaenda choo na maji? Hiyo ndio swali tungewauliza hao mama before wakasirike. Je, wanaenda choo na maji?
Hawa watu wamekuwa wanaongea matope juu yangu, wamenishinda na nini? Nikarealize wameshindana na mdomo. Kuongea tu na matusi hapo nani nimekubali, but the rest they don't have anything that I would desire or I would even want.
Hiyo ni ukweli. Unajua ukishinda mtu na maisha, huwezi chukua hata advice yake. Unaenda na class yako. Unajua kama umeoa, huwezi sikia advice ya mtu hajaoa. Kama wewe ni single father, huwezi chukua advice ya mtu iko na bibi na bwana, kwa sababu watakusaidia na value gani? Class ambao uko na yeye yuko ni tofauti. Kama uko single, huwezi chukua advice ya mtu ambao ameoa. Kwa sababu gani? Atakwambia oa, na wewe hutaki kuoa, unataka kuwa single. Ni kama mdosi aende achukue advice ya maskini. Sasa ataenda kuchukua advice ya mdosi. Mtu ako na gari, kama gari yake una problem, ataenda kwa mtu iko na pikipiki au mtu iko na baskeli aulize swali? Hapana. Utaenda kuuliza kwa wale ambao iko kwa class yako. So watu wa TikTok waende kwa TikTok, waende kwa watu wa YouTube. Wachana na watu wa wasting time kwa jibu.
But iko sawa, tunawajibu on Friday, so stay tuned.
Hiyo ni good. Tuonane.